Naam, mfuatiliaji wa Top Level TZ, huyu ndo Alikiba bwana. Msanii ambaye akitoa ngoma anakaa muda mrefu hajatoa ngoma afu anakuja anaachia ngoma. E bana, leo Alikiba ameachia nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Dodo. Hii nyimbo bwana ni nyimbo ambayo yani kwa kweli sijui nisemeje yani. Alikiba ameachia nyimbo nzuri sana, nyimbo ambayo kila mtu anaweza akasikiliza. E bana, kama ilivyo Alikiba, yeye Alikiba vitu ambavyo akiviachia anaviachia vitu kweli kweli, kwa sababu tumeona juzi juzi hapa alionekana na Hamisa Mobeto pale Zanzibar, lakini leo hii tumemuona Hamisa ndani ya hii ngoma. E bana, Alikiba kama inavyojulikana ni msanii ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania. Ukimzungumzia Alikiba unamzungumzia msanii ambaye kwa hapa Tanzania anawakilisha vizuri kabisa game la music. E bana, Alikiba leo katika page ya YouTube ya Key Music Record ameweza kuachia ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Dodo. E bana, juzi juzi kulikuwa na fununu fununu kwamba Hamisa Mobeto anaweza akawemo, lakini sasa akatuthibitishia kwamba Hamisa Mobeto yumo kweli. E bana, ndo video vixen wa Alikiba Hamisa Mobeto, na ameweza kufanya poa kinoma noma. Kama inavyojulikana kwamba Alikiba akitoa ngoma inakuwa ngoma jiwe jiwe, kwa sababu tumeona sauti ya Alikiba ni sauti ambayo watu wengi sana huwa inawavutia. Ukiangalia Alikiba ni msanii ambaye alianza muda mrefu sana katika tasnia ya music na bado ana maintain kwenye game na bado ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia Alikiba. Tukija kumzungumzia Alikiba, ni msanii ambaye amekuwa msanii ambaye anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Alikiba hatoi ngoma kama wenzake wanavyofanya, yani back to back? Lakini ukiangalia Alikiba kwa sasa hivi anatoa ngoma, anakaa muda mrefu ndo anatoa tena ngoma nyingine. Bana, Alikiba leo hii ameweza kutoa ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Dodo, na hii ngoma bwana ni ngoma ambayo watu wengi sana wametokea kuikubali. Watu wameangusha komenti, mashabiki wa Alikiba ambao wanamkubali sana Alikiba, mashabiki wa Dam Dam Alikiba. Bana, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, nini maoni yako kuhusu hii ngoma ya Alikiba? Kwa sababu tumeona juzi juzi Alikiba aliposti mavazi fulani hivi kwenye Instagram. Aliposti mavazi fulani hivi ya kifalme akiwa na mkwaju fulani hivi bana, na ndivyo ilivyo katika video yake. Ameweza kutoa video ambayo video ni nzuri sana, kwa sababu tumeona mavazi yale ambayo ameshutia Alikiba ni mavazi ambayo hii video kila mtu anaweza kuangalia, kila mtu anaweza kuangalia, kwa sababu ukiangalia tumeona video nyingi, kumekuwa na ubunifu tofauti tofauti. Alikiba ameweza kufanya ubunifu mkubwa sana kwenye hii video. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwenye game la muziki, kwa sababu tumeona Alikiba vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo vikubwa sana. Tumeona vitu vingi Alikiba ambavyo anavifanya, anafanya mambo yake kwa umakini zaidi. Lakini tukirudi kwenye hii ngoma bwana, kama hujaitazama hii ngoma, hebu nenda kaitazame, afu uje udondoshe comment yako hapo chini, kwa sababu hii ngoma watu wengi sana imewaamsha hisia zao, kwa sababu mambo ambayo ameimba, mashairi ambayo Alikiba ameyatumia kwenye hii ngoma ni mashairi ambayo aisee, kwa hali ya kawaida ni vigumu sana kufikiria, kwa sababu ni mashairi ambayo yanaelimisha jamii pia, kwa sababu anasisitiza sana upendo, tupendane. Alikiba ni wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na sauti nzuri sana. Watu wengi wanaipenda sana sauti ya Alikiba, watu wengi sana wanapenda kazi za Alikiba kwa sababu ya sauti yake. Alikiba amebarikiwa kuwa na sauti ambayo inavutia watu wengi sana, mashairi ambayo anaimba, Alikiba anawavutia watu wengi sana. Lakini Alikiba ni msanii ambaye anamiliki lebo hapa Tanzania. Tukiongelea wasanii ambao ni ma CEO wa lebo kubwa hapa Tanzania, huwezi kumwacha Alikiba. Kimusic sasa hivi inazidi kufanya poa, inazidi kufanya poa sana, wasanii wake wanazidi kufanya poa. Ukiangalia kina Abdukiba, kina Nedy Music wanazidi kufanya poa, kina Kituga wanazidi kufanya poa sana. I say Kimusic sasa hivi ni brand ambayo inazidi kupamba moto sana hapa Tanzania, inazidi kukua kwa kasi sana. Ukizungumzia wasanii pale ambao wanafanya vizuri ni Kimusic.
Hapa Tanzania bwana, sasa hivi tumeona vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, kushindanisha lebo kati ya Kings Music na WCB, lakini all in all kwamba kazi zinaendelea. Tumeona leo Alikiba ametoa ngoma na ngoma ambayo imekuwa hit kinoma noma, inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. E bana, hii ni ngoma ni kali sana. Upendo ni kitu ambacho ni cha thamani sana kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu bila upendo bwana, ni vigumu sana kuishi maisha ambayo ya kuchukuliana kama ndugu. Ni vigumu sana kuishi bila upendo. Alikiba ameweza kusisitiza pale, upendo lazima uwepo. Hata katika swala la mahusiano upendo lazima uwepo, kwa sababu tumeona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa upendo. Lakini Alikiba leo hii ameweza kuachia ngoma bwana, anaelimisha upendo, tupendane na tuache maneno maneno. E bana, mwanamuziki huyu amekuwa mwanamuziki ambaye ana wafuasi wengi sana. Ukiangalia kuna timu ambao huwa wanabishana sana, sijui kuna nini. Basi leo Alikiba ameweza kuachia ngoma hili hapo sasa, ngoma hili hapo sasa, mashabiki wa Team Kiba. E bana, mashabiki wa Team Kiba, e bana, tusimwangushe Alikiba bwana, kwa sababu tumeona mashabiki wa Alikiba sasa hivi sometime wanaweza akawa kimya sana. Wapo kimya sana, hawamzungumzii msanii wao, hawaangalii video zake ambazo anazozi-upload, kwa sababu unaweza ukaangalia video nyingi za Alikiba zinakaa muda mrefu, lakini viewers wachache katika ukurasa wake wa YouTube. Lakini all in all kwamba Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania. Alishawahi kufanya kazi nyingi sana, alishawahi kufanya kazi na wasanii mbalimbali, alishawahi kufanya kolabo nyingi sana. Alikiba ni msanii ambaye amekuwa icon kubwa sana. Watu wengi sana wamejifunza kupitia Alikiba. Watu wengi sana wamependa kazi za Alikiba. Watu wengi sana wameingia kwenye tasnia ya muziki kwa sababu ya Alikiba. Alikiba of course amekuwa msanii ambaye watu wengi sana wanampenda, watu wengi sana wanamfollow Alikiba. Ukiangalia hata ukurasa wake wa Instagram ana wafuasi wengi. Alikiba ni mtu ambaye anafanya kazi kwa umakini sana. Ukiangalia vitu ambavyo ameviweka kwenye hii video ni vitu ambavyo kwa hali ya kawaida kuvifikiria ni vigumu sana. Lakini all in all kwamba Alikiba ni msanii ambaye sasa hivi ukitaja wasanii bora Tanzania huwezi kumwacha Alikiba. Bana, Alikiba ni msanii ambaye kwa sasa ni msanii ambaye amedumu kwa muda mrefu, ni msanii ambaye ameweza kumaintain game la muziki kwa muda mrefu, ni msanii ambaye ameweza kumaintain na mashabiki zake kwa muda mrefu. Bana, Alikiba ni msanii mkongwe sana. Alikiba mpaka sasa hivi ndani ya kwenye game ya music yupo ana miaka 17 sasa, yupo ndani ya music. Ana miaka 17 sasa kama msanii Alikiba. Toka anza kutoa ngoma Alikiba mpaka sasa hivi ana miaka 17. Tumeona jinsi gani msanii huyu ameanza muda mrefu kuimba, ame maintain na mashabiki zake. Bana, kuna mashabiki wengi sana ambao wanampenda Alikiba. Bana, kwa hili ambalo amelifanya Alikiba leo, ngoma yake hii imetoka, ni ngoma ambayo watu wengi sana imewavutia, kwa sababu tumeona nyimbo ambayo ametoa Alikiba wengi imewavutia. Lakini ukiangalia kwenye upande wa mavazi, Alikiba amefanya mavazi ambayo kwa hali ya kawaida kwa mtu kufikiria Alikiba angefanya kitu kama kile pale, ubunifu kama ule pale. Unajua kuna mavazi mengine unaweza tumeona video nyingi za wasanii mbalimbali wameweza kushuti na mavazi ambayo sometimes unaweza yanaweza asielimishe jamii, lakini tumeona kwa Alikiba amefanya tofauti kidogo, kwa sababu ameshoot na nguo kwanza, nguo zile ukiziangalia kwa makini ni kama nguo fulani hivi za kizamani zamani, lakini kuna amechanganya kidogo, lakini all in all kwamba ni kufikisha tu ujumbe kwa jamii kwamba tupendane. Bana, Alikiba kamaliza, kasisitiza tupendane. Nini maoni yako ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ? Mpende na ex wako kwa sababu bila upendo hamwezi kudumu. Alikiba kashamaliza yote. Usisahau kucomment hapo chini nini maoni yako kuhusu ngoma mpya ya Alikiba ambayo inatamba kwa sasa hivi, inajulikana kwa jina la Dodo. E bana, mimi ni Tendoleli. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu, na sisi tutazipitia kwa wakati. Asante.